Well, uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yako hii hapa pendwa kabisa. Na leo ni siku ile ambayo EFM wako live kabisa wakirusha kipindi hichi cha Digital Men and Women of the Year Awards. Kwa hizi ni tuzo ambazo zilianzia kwenye mitandao ya kijamii na leo ndio hatima yake, lakini pia zinarushwa kabisa live, na hawa ndio wageni au mastaa mbalimbali ambao wamealikwa, wakiwemo wafanyabiashara ambao wengi ndio wametawala kwenye hizi tuzo, na watu maarufu kama waimbaji na watu ambao wana influence katika jamii pia, ikiwemo wachekeshaji na watu wengine mbalimbali. Na tuzo hizi zinarushwa live kabisa kupitia EFM. Na mtu ambaye amezitengeneza hizi tuzo au amegundua hizi tuzo ni Dina Marios. Yes, Dina Marios amekuwa mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye jamii, especially kwa wanawake na mastaa pia. Ameweza kuwa anagundua vipaji, ameweza kuwa ana recognize vipaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye sanaa yetu hapa Tanzania. Sasa na watu maarufu mbalimbali umewaona kupitia kwenye video hii ambao wamehudhuria au wameshiriki moja kwa moja kwenye hizi tuzo, na yupo Resti. Resti ni huyo hapo kwenye picha ambaye kwenye glasi hiyo anakunywa. Lakini pia mastaa wachekeshaji kama Eliudi naye yupo, Flaviana Matata naye yupo. Hao hapo ni red carpet kabisa imeandaliwa kwa ajili ya wa mastaa kuhojiwa au wafanyabiashara au washiriki wote wa tuzo hizi ambao wamehudhuria kwenye ugawaji wa tuzo hizi. Na kama nilivyokuambia, hiyo ndio red carpet, na red carpet ilikuwa simple sana lakini ya kueleweka kabisa, ambapo watu wengi wameweza kuhojiwa na wakionyeshwa kufurahia na uwepo wa hizi tuzo. Huyu ni Flaviana Matata, naye alikuwepo live kabisa kwenye tuzo hizi hapa, na watu mbalimbali wameweza kupewa hizi tuzo kwa sababu kulikuwa na vipengele na watu wanashindanishwa. Hivyo basi kwa wale washindi ambao wamegeuka kuwa nambari moja kwenye vipengele ambavyo wameshindanishwa, wanaweza kukabidhiwa tuzo hizi leo rasmi kabisa. Na kama nilivyokuambia, watu ni wengi, especially wafanyabiashara. Huyu ni Dada Twambombo, kwa watu ambao wanamjua ni mfanyabiashara maarufu ambaye anamiliki maduka ya Ramsek na biashara zake. Kwa hiyo naye yupo live kabisa kwenye tuzo hizo, na sijajua kama na yeye ameweza kunyakua tuzo au ameishia kwenye kuwa nominated peke yake. Lakini yote kwa yote, kama uko nominated au umechukua tuzo, bado wewe ni mshindi, kwa sababu ile tu kwamba wamekuona na wamekuambia kwamba unastahili kushindania hii tuzo, basi uchukulie kwako kama ni ushindi tosha kabisa, kwa sababu after all mshindi anatakiwa ni mmoja tu. Kwa hiyo watu wote hawawezi kuwa washindi, wengine watabakia kwenye nafasi zingine kama za pili, za tatu na kuendelea. Huyu ni Mfaume pia na yeye alikuwepo kwenye uzinduzi wa hizi tuzo na ugawaji wa hizi tuzo. Huyu ni Loveness Juakali, naye mwigizaji maarufu kabisa na mfanyabiashara pia, na yeye pia alikuwepo na amehudhuria kwenye hizi tuzo. Kama nilivyokuambia, leo EFM wamekusanya mastaa wengi na watu wote ambao wana influence kwenye jamii yetu hii kwa uzuri, basi wapo hapa kwenye tuzo hizi hapa za Digital Men and Women Awards. Sasa huyu ni Blessed Elina, naye yupo. Huyu ni mwanadada ambaye sasa hivi ameshika umaarufu sana kwenye mambo ya uuzaji wa saa, nguo na vitu vingine vingi. Maduka yake yako Sinza. Yes, yote mawili na maduka mawili na yote yako Sinza. Na yeye alikuwepo pia kwenye red carpet na dress code kwa hii hapa tuzo, kwenye ugawaji wa tuzo dress code ni nyeusi ama black. Kwa hiyo watu kama unavyoona wengi wametinga vivazi vya black, na wewe utaniambia vivazi gani vimekuvutia pale ambapo nitakuletea video nyingine kama hii hapa. Hapa na kuonyesha watu wote ambao wamehudhuria kwenye hii event, lakini nitakuletea video nyingine ambapo inakuonyesha mavazi kwa utuo kabisa. Pia nitakuwekea video nyingine ambayo inaonyesha mastaa ambao wamepokea tuzo na vipengele ambavyo walikuwa wanawania. Hivyo basi kaa na mimi karibu kabisa, uangalie video mpaka mwisho, ulike, usubscribe na ucomment kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye hii Digital Men and Women Awards ya 2024. Na tunasema asante kwa Dina kwa kuja na wazo zuri na kwa kuendelea kuwapa moyo watu ambao wanajituma, wanajitoa kwenye jamii. Basi na wewe unaonyesha pale kwamba hawa watu watazamwe kwa jicho lingine, kwa sababu wamekuwa na mchango tofauti kwenye jamii. Hivyo basi Dina aendeleze ubunifu wake, aendeleze kwa sababu ameweza kufanya mambo mengi kwa muda ambao yupo kwenye media. Sasa sio tu mtangazaji bali mtangazaji ambaye ana impact kubwa kwenye jamii. Na sisi tunasema asante kwa wewe ambao umesikiliza video yetu mpaka mwisho, lakini pia usiache kulike, kusubscribe na kucomment. Huyu hapa ni Lamata, hapa ndio nakupa a glimpse kidogo ya ugawaji tuzo. Sasa nitakuletea video full kabisa ambayo inaonyesha wakina nani ambao wamepokea tuzo, akiwemo Bella Kombo akipokea tuzo ya Best Gospel Song of the Year. Yes, ile ya utamwambia nini ukimwona. Yes, hiyo hiyo nimekuimbia kidogo hapo kwa kuwa mimi sio msanii, hivyo basi wewe mwenyewe utaenda utafuatilia kupitia EFM na kupitia mitandao yote ya kijamii, kupitia EFM Tanzania kwenye Instagram, kupitia Dina Marios utaona mambo mengine mengi zaidi.